Leo nataka nikuulize mtu wa Mungu, wewe unapata furaha kwenye nini? Unategemea nini kwenye maisha yako? Lakini pia haja za moyo wako unazipata wapi? Njia zako unamtumainia nani? Maisha hapa duniani lazima ujifunze vitu sahihi, muhimu na vya maana vya kutegemea ili njia zako zithibitike na uje upate matokeo makubwa sana hapa duniani. Leo nataka nikupe neno ambalo litakusaidia, litakujenga, litakuokoa, litakubariki, litakufanikisha na kukufanya mtu ambaye si wa kawaida sana hapa duniani. Maisha yako umeishi maisha ya kawaida kwa muda mrefu. Umeteseka kwa muda mrefu. Umekosa tumaini kwa muda mrefu. Umekuwa ni mtu ambaye ni mhanga, hujui msaada wako utoe wapi. Lakini leo nina taarifa njema kwa ajili yako kwamba msaada wako u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Nataka leo kasome neno hili na ninalisoma dakika hii, lielewe, liishi na litaleta matunda ambayo hujawahi kuyaona kwenye maisha yako. Kusoma kitabu cha Zaburi 37:4-5, anakwambia, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumainie, naye atafanya. Leo nataka nikwambie, ameshafanya kwenye maisha yako. Umeteseka, ameshaondoa mateso. Umekuwa maskini, ameshaondoa umaskini. Umekuwa mtu mwenye dhambi, ameshakusamehe dhambi. Umekuwa ni mtu ambaye unalia, unateseka, unahangaika, kilio chako kimeshaondoka. Umenyanyaswa kwa muda mrefu, umetengwa kwa muda mrefu, umekataliwa kwa muda mrefu, umeumizwa kwa muda mrefu, umeonekana hufai, umekosa fursa, umekosa watoto, umekosa vyeo, umekosa kitu cha maana chochote hapa duniani. Yaani imefikia hatua maisha yako yenyewe unayachukia mwenyewe. Yesu Kristo leo kakufuta machozi, leo kabadili historia ya maisha yako, leo kakuandika kwenye kitabu cha uzima wa milele, leo kakuandika upya kwa kalamu nyeupe. Maisha ya hapa duniani ulikuwa umeandikwa kwa kalamu nyekundu na kalamu nyeusi, lakini leo naona Yesu akikuandika kwa kalamu nyeupe. Utakatifu unaanza kuandama, Roho Mtakatifu anaanza kuandama, mafanikio yanaanza kuandama, kibali kinaanza kuandama, utajiri unaanza kuandama, mafanikio yanaanza kuandama, furaha inaanza kuandama, kustawi kunaanza kuandama, neema ya Mungu inaanza kuandama, ukuu wa Mungu unaanza kuandama, wokovu wa Mungu unaanza kuandama, kibali cha kimungu naona leo kikiuandama kwa ajili jina la Yesu Kristo. Mateso yako yote leo yamefika mwisho. Utakuwa mtu mkuu, umesamehewa dhambi na utakuwa mtu anayestawi na kufanikiwa kirahisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.